Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. I'm just updating this case ya huyu mwanadada anaitwa Divna Mose. It has happened that there is a lady alikuwa malishoni kama yeye who was working in the same place. Anaitwa Rispa, anasema wow, good job was there penye alikuwa. Let me tell you, nilipitia mengi sana. Saa hii najua ukifuatilia atasaidika. At least tutakuwa na hopes. This is one of the ladies alikuwa anafanya huko na nimeshapiga hiyo kwa ofisi, nimesikia alifanya miezi 2. Huyu Rispa anaongea hapa. Alifanya miezi 2 kwa hiyo boma malishoni, alikuwa huko malishoni na yeye mwenyewe aliweza kutoka. Sembuse Divna, Divna pia atatoka. Na kwa nini ofisi inajua mtu anaenda malishoni, mwanamke anaenda malishoni na bado wanapeana kutoka same office? Hivyo ndio wanatesa wamama wetu. Ukiongea watu wanafikiria ati tumeongea vibaya. Kama huyu alienda pale akashindwa malishoni na ni Mungu alimtoa huko, mbona huyu anakwamilia huko? Mbona huyu hawezi tolewa hapo? Bado I'm working on the case na kuna matumaini. Let me tell you guys, kuna matumaini. Hatuendi kunyamaza mpaka huyu mwanamke atolewe huko malishoni. Kama huyu alikuwa pale na amesema alikuwa hapo na maisha haikuwa ngumu, then it means hiyo ofisi imezoea kupeana wasichana wanaenda wanateseka. Unaona, anasema wow, good job, I was there kwenye alikuwa na let me tell you, nilipitia mengi sana. Sasa hii najua ukifuatilia atasaidika. Na tufuatilie tu watu wa The Lucky Mum Family. Tusichoke, tusichoke. Tufuatilie tuone Divna ametoka huko malishoni. Hakuna vile mtu anaenda malishoni aende kuthreateniwa life yake huko. Ni wanaume wanakaa malishoni ama ni nani? Saa hii jua ni kali Saudi Arabia. Lakini ile pressure anapewa mtu akiwa mnaona imaanisha ati anafaa kuwe kwa jua ndiye ayeyuke. Hii ni tabia mbaya sana, tuendi kusimama nayo. There is no way. Huyu mwanadada aendi kukaa malishoni. Unaenda kuishi msituni kwani wewe sio binadamu tena? Kukimbizana na manyoko ukimoto kuni? Haiwezekani. I'm still working on the case guys. I'm going to update you. Wale wa kutuma salamu, zidi kutuma salamu. Lazima salamu zitume za kutosha mpaka Divna arudishwe nyumbani. Kwa sababu hii kama hii ofisi inajua ilipeana msichana wao akaenda akateseka akarudi, kwa nini wanapeana the same mbona huyo boss anarudi kwa hiyo same office? Kumaanisha hivyo ndio wamezoea. We are not going to keep quiet mpaka huyu mwanadada atoke malishoni. Period.